Saa 2 dakika 39, Lupimo Herbal Clinic ni wataalamu wa tiba mbadala kwa kutumia mimea, na si mimea tu, hata mboga mboga pia na matunda, na wanatibu magonjwa sugu na yale ya kawaida kama vile pressure, masuala ya kisukari, vidonda vya tumbo sugu, lakini pia UTI sugu, fangasi aina zote, matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume, wala hasa ambao mnanisikia wakati huu, naweza kukaa kwenye ndoa muda mrefu hujapata ujauzito, yaani matunda ya ile ndoa hayaonekani kabisa. Sasa Lupimo Herbal Clinic wanasema hivi, watembeleeni wakawasaidie jambo hili. Lakini amini usiamini, Mheshimiwa Nditi na wadau wengine mnatusikia, sisi wanadamu ili tuishi tunahitaji kula, sio? Sasa unaweza kuwa unakula kila siku lakini choo hupati. Sasa shida iko wapi? Sasa haya mambo
Vinabaki umomo. Vinabaki umomo.
Sasa wewe unaenda Lupimo sasa.
Si unanenepa sasa, unakuwa na kitambi cha ziada.
Unanepa eh? Lakini miguu kuwaka moto pia. Najua kuna wakati fulani unadhani kama yani miguu yako inapata moto fulani hivi. Lakini inawezekana kwenye nature ya mwanadamu, ameshazunguka vijijini na mjini. Kuna maeneo ukipita unahisi kama mwili wako unasisimuka fulani. Si kama ishawahi kutokea Mheshimiwa Nditi hiyo hali.
Wanasemaga kuna majini eti.
Sasa hiyo mambo mengine yanashaurika kule Lupimo Herbal Clinic.
Ah.
Gharama zao ni nafuu na unaweza kulipa kidogo kidogo. Na hawa Lupimo Herbal Clinic wenyewe wanathamini uchumi wa kila Mtanzania. Haijalishi wewe hauna pesa au una pesa kubwa, yote wanakusaidia. Unafika pale wanaangalia shida yako ni nini, halafu wanakusaidia. Na kwa mawasiliano, na kabla ya kufika kwenye mawasiliano, nikwambie tu kwamba unawapataje hao Lupimo Herbal Clinic? Wanapatikana Mbeya mjini, karibu kabisa na soko la Soweto mkabala na Friendship Lodge, lakini pia wako karibu na kwa mzee mmoja anaitwa Msabato muuza maziwa. Nishe kufika pale. Shafanya naye kazi yule mzee mmoja ametokea kule. Afanya kazi njema sana. Anyway, unaweza kuwapigia kwa namba hii hapa 0753 59 49 38, 0753 59 49 38. Sasa tunasema hivi, isiwe kikwazo, yani uchumi wako wewe hauwezi kuwa kikwazo kutibiwa afya yako. Hakika ujumbe unajieleza vizuri na bahati nzuri sana mdau aliyetutembelea anatokea Lupimo Herbal Clinic. Habari za asubuhi.
Aisee, salama salama kabisa.
Wajionaje na hali?
Aisee, hali ni njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lupimo mnaendeleaje?
Lupimo kwa kweli tunaendelea vizuri na huduma zinaendelea pale ofisini.
Karibu sana kwenye Shehena.
Asante. Labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Dr.
Ndio.
Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic.
Okay.
Lupimo Sanitarium Clinic ni kliniki kongwe sana. Tupo kwenye tasnia hii ya utoaji wa matibabu kwa zaidi ya miaka 10.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukishughulika na hii kazi ya kuhudumia Watanzania na tayari Watanzania wengi sana tumeshawasaidia. Wengi wamepona matatizo yaliyokuwa yanawasumbua, mengine yalikuwa yameshindikana na walikuwa wamekata tamaa.
Of course.
Lakini waliposikia habari zetu wakafika ofisini kwetu, kwa kweli tunamshukuru Mungu, wamepokea uponyaji wa hali ya juu na wengine wapo wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba Mtanzania anayetusikiliza sasa hivi na ana changamoto yote ya kiafya anayo nyumbani na amezunguka huku na kule pasipo kupata matibabu, basi mimi nilikuwa namuomba atufikie Lupimo Sanitarium Clinic, tutaweza kumsaidia. Na Lupimo Clinic tunapatikana mikoa mingi. Tupo Dar es Salaam, tupo Arusha, tupo Iringa, Sumbawanga, na maeneo mengine mengi, lakini katika mkoa huu wa Mbeya ofisi yetu iko Soweto, karibu na soko la Soweto. Ukifika pale basi unaweza ukaulizia njia ya barabara ya Msabato. Ukiwa unafuata ile barabara mkono wako wa kushoto utaona bango kubwa limeandikwa Lupimo Sanitarium Clinic au Lupimo Herbal Clinic. Basi hapo hapo utakuwa umefika na utapata huduma. Labda ningependa niwatajie mawasiliano yetu ambayo yatamsaidia atakapochukua hatua ya kufika, basi atafika kwa urahisi, lakini vile vile hata kama na swali la kuuliza apige kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Namba yetu ya simu ni 0753 59 49 38. Nitarudia tena 0753 59 49 38. Naam,
Hivi kwa yule ambaye anatusikiliza, Kwanza tunashukuru kututembelea kama mdau wetu.
ndio. Nashukuru, nashukuru sana.
Najua una support pia Shehena.
Ni kweli kabisa.
Anatofautisha vipi Lupimo Herbal Clinic na maeneo mengine ili ahisi kama amefika nyumbani?
Aha, kwa kweli kwanza sisi namna tunavyomhudumia mgonjwa wetu tunamhudumia kwa wivu mkubwa.
Mm. Okay.
Ehe, na matamanio yetu sisi ni kutaka kuona hali yake inaweza kuimarika. Na licha ya kumpatia matibabu huwa tuna utaratibu wa kufuatilia matibabu. Mwingine anapofika sehemu nyingine ya afya akishapewa dawa, wewe mwenyewe utaenda kujua huko huko aidha umepona au haujapona.
Mm.
Lakini sisi Lupimo tuna taratibu ya kumfuatilia mgonjwa wetu. Tunapompatia dawa zetu tunamfuatilia kuhakikisha kwamba hali yake inaimarika, kwa sababu ndiyo kiu kubwa ya sisi kutoa huduma hii katika jamii.
Safi sana.
Kwa hiyo huo ndio utofauti wetu mkubwa.
Mm.
Na kama nilivyosema, kulingana na uzoefu wetu, dawa zetu zinaenda moja kwa moja kwenye matibabu na sio dawa za kujaribu.
Mm. Okay.
Ni dawa ambazo zimefanyiwa utafiti wa kutosha na zina matokeo makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo ni dawa ambazo zina uhakika wa 100%.
Mm.
Ndiyo, na unakuta mwingine anaenda hospitali kila akipima anaambiwa na UTI.
Okay.
Maana yake ni kwamba UTI tayari imekomaa na imeshakuwa sugu. Mwingine unakuta hali ya tumbo kunguruma ni ya mara kwa mara, kila akienda kupima anaambiwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa yameshakuwa sugu katika jamii yetu, na bahati mbaya baadhi ya Watanzania wameamua kuishi nayo. Mwingine ameshajimilikisha ugonjwa, anasema vidonda vyangu vya tumbo vimeamka.
Mm. Lakini sio vya kwake. Ndio.
Mwingine akwambia bwana, mimi sili maharage bwana, ni kila tu vidonda vya tumbo vinaamka. Sasa kuna madhara makubwa sana ya kukaa na ugonjwa kwa muda mrefu pasipo kupata matibabu. Kwa hiyo huwa tunamshauri mgonjwa anapoona kuna changamoto yote ya kiafya ni vyema akawahi katika huduma za afya kwa ajili ya kupata matibabu.
Mm.
Na ikimpendeza zaidi basi atufikie Lupimo Sanitarium Clinic, kwa sababu tunazo dawa nzuri ambazo zinatibu tatizo moja kwa moja. Na mfano ugonjwa kama wa vidonda vya tumbo.
Mm.
Watu wengi hawajui vidonda vya tumbo unapokaa navyo muda mrefu vinatengeneza tatizo kubwa ambalo linaitwa kansa ya utumbo.
Okay.
Sasa inapofika hali kama hiyo, na wakati mwingine vinapopasuka inapelekea mtu anakuwa akijisaidia ile haja kubwa inachanganyikana na damu.
Yeah.
Kwa hiyo inapelekea hata mtu unakuta kiwango chake cha damu kinapungua. Sasa damu ndo kila kitu katika mwili wa binadamu. Sasa damu inapopungua, manake ni kwamba mtu huyu anakaribisha matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo si vyema mtu akakaa na ugonjwa kwa muda mrefu.
Mhm.
Anapoona ugonjwa anao, basi afike katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu mapema kadri inavyowezekana. Lakini ikimpendeza atufikie Lupimo Sanitarium Clinic. Lupimo Clinic tunapatikana Soweto kwa hapa Mbeya mjini.
Mm.
Tunapatikana Soweto karibu kabisa na soko kuu la Soweto. Lakini katika mkoa wa Songwe ofisi yetu iko Vwawa karibu na kanisa Katoliki la Vwawa. Kwa hiyo anapofika mahali hapo atafika na atapata huduma nzuri.
Okay.
Labda niwakumbushe pia namba yetu ya simu tena.
Mm, mm.
Namba yetu ya simu ni 0753 59 49 38. Narudia tena 0753 59 49 38. Naam ndugu.
Na customer care iko vizuri kwa maelezo yako, lakini umesema Lupimo Herbal Clinic imekuwepo kwa miaka 10 kwenye masuala haya ya kututibu sisi wanadamu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kuna mapya gani labda kwa mteja aliyekuja miaka 8 iliyopita ataka kurudi tena sasa hivi awacheki Lupimo, kuna changamoto imepatikana?
Na kwa kweli niseme tu kwamba wateja wanaotutembelea wenye hali kama hiyo, kwa maana kwamba aliwahi kupata matibabu yetu kwa siku za nyuma, ni wengi.
Mm. Okay.
Kwa sababu unakuta tayari yeye alishatibiwa, pengine alikuwa na changamoto ya uzazi, akatibiwa. Sasa anamsikia mwenzake au rafiki yake au ndugu yake ana changamoto yoyote, kwa hiyo anamshawishi, anamwambia bwana, mimi nilitibiwa Lupimo pale, kwa hiyo naomba tufike. Kwa hiyo ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Okay.
Na kadri wanasema kadri unapokuwa unaanza changamoto zinakuwa nyingi, lakini kadri unavyozidi kukaa katika tasnia changamoto zile zinapungua, kwa sababu tayari unakuwa umekomaa.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Lupimo Clinic kwa sasa hivi changamoto naweza nikasema hakuna, kwa sababu tayari tumeshajiimarisha katika hii tasnia na tumeshawasaidia na tunaendelea na hii kazi kuwasaidia Watanzania.
Okay. Yapo maneno kwamba kuna baadhi ya maeneo kumekuwepo na ujanja ujanja upatikanaji wa huduma.
Ndio.
Hebu tuweke sawa hili wanaotusikia japo kwa ufupi. Ndio.
Aha, katika swala hilo kwa kweli sisi huwa tunamwambia wazi mteja wetu kwamba asihofu. Kwa sababu kwanza kulingana na huu uzoefu wetu, changamoto kama hizi kwa kweli tumeshakabiliana nazo muda mrefu, na huduma zinazotolewa pale Lupimo Clinic ni huduma za uhakika, lakini vile vile customer care iko nzuri, kuanzia mapokezi mgonjwa wetu anapofika pale, namna anavyotritiwa, namna anavyosikilizwa, mpaka kwa daktari mwenyewe namna anavyomhudumia, vipimo vinavyotolewa pale, kwa kweli ni huduma nzuri sana, na Watanzania wengi wanapofika pale wanaondoka wakiwa na furaha na amani. Lakini vile vile hata mrejesho wanaotupa wa matibabu yetu kwa kweli ni mrejesho mzuri, kwa sababu dawa zetu sisi ni dawa ambazo zinafanya kazi kwa haraka. Yaani mgonjwa anapochukua dawa anaanza kuona matokeo ndani ya muda mfupi.
Okay.
Kwa hiyo tumejiimarisha sana katika hii huduma na tuko vizuri kweli kweli.
So far sisi tunashukuru sana, na bahati nzuri nyinyi ni wadau wakubwa sana wa Shehena.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine kuna baadhi ya mambo yanayoandaliwa hapa, nyinyi mnajua kuna mambo gani yataruka pale kwa sababu ni wadau wakubwa.
Ndio, ni kweli kabisa. Ndio.
Hebu tukupatie dakika 3 hivi za kuzungumza na wale wanaokusikia asubuhi hii na mawasiliano, tukutakie kila laheri.
Ndio. Okay, nashukuru sana.
Karibu sana.
Labda niseme tu kwamba wewe mama ambaye umekaa katika ndoa kwa muda mrefu pasipo kupata ujauzito, au umekuwa ukipata ujauzito, ujauzito unaharibika, naomba utufikie Lupimo Sanitarium Clinic, tutaweza kukusaidia. Wewe baba ambaye umekaa katika ndoa na heshima yako tayari imeshashuka, kwa maana kwamba jembe halina makali, naomba tufikie Lupimo Sanitarium Clinic, tutaweza kukusaidia. Wewe mzee ambaye una changamoto ya tatizo la tezi dume, umekuwa ukipitia changamoto kubwa katika haja ndogo, wakati mwingine haja ndogo inatoka kwa maumivu makali. Wewe ambaye una changamoto ya vidonda vya tumbo sugu, wewe ambaye una changamoto ya UTI sugu, pamoja na matatizo mengi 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 sana, naomba mtufikie Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kuwasaidia. Labda nitataja namba yetu ya simu ambayo utaendelea kutupigia kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Pamoja namba hii utaitumia unapohitaji kufika ofisini kwetu ili tuweze kukuelekeza na ufike kwa urahisi. Namba yetu ya simu ni 0753 59 49 38. Narudia tena 0753 59 49 38. Kweli nashukuru sana, na mimi ni mdau mkubwa wa Shehena, na nikitoka hapa nitaendelea kuwasikiliza mpaka mwisho wa kipindi.
Okay, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana.